Namshukuru Mungu kunilinda, kunipa kibali cha kusimama mbele yenu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Juliet G.
Amen.
Gladstone Njau. Ninamshukuru Mungu, niliumwa, nilianza kama siku ya Alhamisi, wiki kama mbili zilizopita. Siku ya Alhamisi nikawa naumwa, kichwa kinaniuma, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Sikutumia kitu ya Alhamisi hiyo. Ijumaa ikabidi niende hospitali. Nilipoenda hospitali nikaeleza kwamba mimi nasikia kichwa kinaniuma na moyo unaenda mbio. Wakanipima wakaniambia ulishawahi kuwa na pressure? Nikamwambia hapana. Wakanipima wakakuta nina pressure 175/98. Wakaniambia kichwa kinavyokuuma tunakupa dawa ya kichwa, lakini hatukuandishi dawa za pressure. Wakapima malaria sina, kumbe wakasahau kupima typhoid. Haya, wakanipa dawa ya kichwa. Niambia utakula kichwa siku 3 mpaka siku Jumanne ikifika urudi hospitalini. Nikasema asante, nikachukua dawa nikaenda kutumia. Kumetumia hizo dawa, ikafika siku ya Jumapili, bado kichwa kinanuma, bado mwili unazidi kuwa mdhaifu, bado nakosa nguvu. Nilipofika siku ya Jumapili asubuhi nikaenda kanisani, mimi nasali Ngarenaro, nikarudi nikajisikia vibaya, nikalala. Nilipolala nikala mchana, nikaamshwa nikala. Nikajitahidi nije saa 9 huku nikashindwa, mwili kabisa huna nguvu, najisikia hata kutetemeka sasa. Nikasema hapana, nikarudi ndani kulala. Nikakaa mpaka saa 3. Nilipofika saa 3 sijiwezi kabisa. Nikaambiaje watoto wangu, nikamwambia watoto mimi nasikia nauma na mume wangu naenda hospitalini. Akaniambia unaumwa sana? Nikamwambia ndio. Nikaomba kijana wangu akanisindikiza. Bahati nzuri nikaenda hospitalini kwa babu. Wakanipima. Wakakuta pressure imeshapanda ni ile ile 75/103. Wakaniambia mama, hii ni pressure kubwa, unatakiwa anze dawa. Nikamwambia sawa. Kumbe wakanipima tena, wakakuta kumbe nina typhoid kubwa sana. Wakaniambia kwa hali hii ya pressure na typhoid huwezi kwenda nyumbani, utalazwa. Nikamwambia sawa. Nikamshukuru Mungu, nimelazwa pale siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Siku ya Jumatano wakaja madaktari wanavyopita mchana, wakakuta naendelea vizuri, wakaniruhusu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba nilimwona Mungu alinipigania mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.